Mimi kwenye magari ni shamba tu, sio muda mrefu.
Okay.
Sina muda mrefu. Nafikiri inaweza kafika labda sasa ni mwaka wa pili. Mwaka wa pili, sio muda mrefu, mwaka wa pili au wa tatu, sio muda mrefu sana kwenye kumiliki magari.
Na gari yako ya kwanza ilikuwa hii Prado au ilikuwa ni gari gani?
Hapana, ilikuwa ni Chesa, ilikuwa balloon.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa gari yangu ya kwanza, na mara nikamiliki tena Town Ice ndogo, alafu nikaja nikamiliki Noah, nikamiliki Noah, lakini hapa katikati pia nilikuwa namiliki hizi Costa madaladala.
Okay.
Nilikuwa na biashara ya madaladala ambayo ndo inaendelea.
Oh.
Kwa hiyo hizo Costa mimi sijawahi kuziendesha, zipo kwa ajili ya kutafuta tu riski maisha. Lakini gari ya nikaja nikamiliki Prado tena nyeusi, lakini baadaye tena nikaamua kununua ya silver ile nyeusi, nikaona bora niachie, anatumia wife.
Kulikuwa kuna mikiki mikiki ya daladala. Hebu niambie historia yako kuhusu kabla ya kumiliki gari ilikuwaje?
Kusema kweli ile mimi siwezi kuita mikiki, yale ndio maisha yangu ya kila siku. Yale ndio maisha ambayo nilikuwa naishi kila siku. Nilikuwa natamani, yani mimi, unajua kuna watu wawili ambao tunawazungumzia hapa.
Okay.
Tunamzungumzia Mrisho Issa na Mrisho Mpoto Mjomba. Mrisho Issa ndo anamiliki gari, lakini Mrisho Mpoto Mjomba yeye hana gari. Unajua hiyo ndio tofauti kubwa ambayo watu wanatakiwa pia wajue. Labda tutumie nafasi hii watu kuwajua kwamba mimi maisha yangu kama Mpoto nabeba sura ya watu wengi sana nyuma, ya Watanzania wengi ambao wana hustle. Kwa hiyo tunajaribu kutaka kuona kuwa kama sauti yao, lakini Mrisho Mpoto yeye anapenda vitu vizuri, anapenda maisha, anapenda magari, ndio maana ananunua kama binadamu mwingine anapenda vitu vizuri.
Yeah.
Lakini mjomba kama mjomba yeye sasa, ndio maana watu wengi hawajui kama Mpoto ana gari na hujawahi kuniona. Na hii ndio nafikiri ndio kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nazungumzia habari za gari.
Yeah, ni kweli.
Hakuna mtu anajua kama Mpoto, watu wengi wanajua Mpoto ana gari. Lakini Mpoto hana gari, lakini Mrisho Mpoto ana gari.
Ndo ana gari.
Kwa hiyo mimi nasema na madaladala wakati mwingine huwa mimi napanda sana madaladala. Mimi wakati mwingine magari nayaacha. Na yule kabisa napanda nakuja kazini narudi nyumbani kwa sababu historia yangu iko hivyo, maisha yangu yako hivyo.
Ah.
Alafu kwa nini nisipande wakati katika safari ya kuja kuendesha magari nilipanda madaladala? Japokuwa yana adha, lakini ndio yanakufanya uweze kufikiri na kutafakari zaidi kuhusiana na maisha. Lakini pia kwenye madaladala kwa kazi ambayo mimi naifanya, ndio unapata habari, unapata kusikia Watanzania wao wanataka nini.
Hivi mjomba, ni kuna mahusiano gani kati ya wasanii na magari? Kwa sababu watu wengine I'm very sure wana ile tuseme kama yani ni perception kwamba kama yeye ni msanii atakuwa umiliki gari kubwa, gari la thamani kubwa. Unakubaliana na hiyo mjomba?
Mimi sikubaliani nayo, japokuwa ndio maisha yako hivyo, lakini sikubaliani nayo sana kwa sababu superstar ni nini? Superstar kama katika fani haina mahusiano na gari. Superstar katika fani haina mahusiano na gari. Superstar manake ni quality ya kazi yako, ubora.
Yeah.
Unakuwa superstar kwa quality ya kazi yako. Tunasema Mpoto ni superstar kutokana na aina ya kazi anayofanya, watu wana admire, amepata watu wengi wanapenda kazi yake. Superstar ni mtu ambaye anakuwa na mashabiki wengi, si ndio?
Yeah.
Anapendwa na watu wengi, anakuwa na watu wengi wanampenda kuliko ni maadui, si ndio hivyo? Tunasema huyu ni superstar, eh?
Yeah.
Ana fans, anahitaji security, anahitaji vitu, anahitaji hiki na nini, huyu ni superstar. Lakini kitendo kwamba wewe ni superstar lakini hauna gari kubwa, unahitaji security, unahitaji privacy.
Yeah. Yeah, it's true.
Lakini unahitaji privacy, unahitaji security kwa sababu ya watu disturbance, unaweza kukosa concentration na nini. That's why tunakaa kwenye magari, tunapunguza, kwa sababu kuna wakati unahitaji uwe peke yako, unahitaji concentrate, unahitaji kufocus kwenye kazi yako. Kwa hiyo na kwa sababu watu wengi fans wako watataka wakuone, unaweza ukakosa. Kwa hiyo tunahitaji mtu awe kwenye gari, tunasema at least awe na gari, lakini kusema awe na gari kubwa ya thamani sidhani. Kuna watu ambao wana gari, wanaendesha gari za kawaida tu, lakini masuperstar wakubwa sana duniani. Kwa hiyo hakuna connection kati ya superstar na kumiliki gari kubwa, hakuna. Ni sema kuna obi, kuna mtu anapenda magari makubwa, kuna mwingine anapenda magari madogo, lakini kama tulivyosema binadamu yote anapenda vitu vizuri.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hamna mtu anapenda kitu kizuri, kila mtu anapenda kitu kizuri, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni huruka ambayo binadamu ameumbwa nayo, kwamba binadamu ana huruka ya kupenda, na hakuna binadamu yoyote duniani asiyependa sifa.
Yeah, ni kweli.
Hayupo. Hakuna mtu apendi sifa, si ndio? Kila mtu anapenda kusifiwa.
Ni kweli.
Hata mimi napenda kusifiwa. Mpoto, kazi yako nzuri, tumeipenda bwana, tumeielewa, tumekuelewa. Unaandika unasema ngoja nilegeze legeze kidogo watu angalau waelewe. Ukiwa mtu anakuambia nimeelewa, unasikia raha kidogo.
Lakini kwa kujibu swali kwa shortcut, hakuna connection yoyote kati ya superstar na kumiliki gari kubwa.
Na pia bila kusahau leo looking smart and simple like this ni Yahaya Boutique. Ni pale Kinondoni Studio, ukishuka kama unaelekea Morocco ni mkono wako wa kushoto, na pia duka lingine liko pale Manyanya, ukishuka kituoni ukiwa unaelekea Kinondoni kwa mkono wako wa kulia. Don't miss, kwa sababu atakuvalisha na utapendeza kama mimi leo nilivyopendeza. Basi let's go inside tuweze kuona ndinga la mjomba leo hii. So guys, kama unavyoona nipo ndani ya gari ya mjomba, kama nilivyokupromise kwamba hata wewe pia uweze kupata experience kidogo na uone nini ambacho kinaendelea ndani ya gari ya mjomba. So mjomba, tangia uanze kuendesha gari, wewe tangia uanze kumiliki gari, nini ambacho, yani kikwazo gani ambacho umekipata?
Ya, mimi nafikiri vikwazo vyote nishai kupata. Mimi ndo bingwa kumiliki magari mabovu. Mi gari yangu ya kwanza ilikuwa ni mbovu. Kwa hiyo yani any kind of experience you are talking about nime experience.
Oh.
Kwa hiyo yani sijui wapi, yani pancha najua. Mimi najua vifaa vyote vya magari, najua mafundi gereji wote wa bei rahisi, najua vifaa vinauzwa wapi, ukiniambia gerezani, rangi, sijui rangi ya mkono, rangi ya kupima, yani kila kitu, pancha, kila kitu yani chochote kinachohusiana na gari mimi nakijua. Kwa hiyo na uzoefu wa kutosha kuhusiana na magari mpaka na hata kama watu wanataka niwapeleke wapi wanaweza kupata spare za bei rahisi pia napajua. Yaani mimi ndio bingwa kuendesha magari mabovu. Hii imetokea mjomba tu kwamba mambo kidogo yakawa safi, basi ndio tukakaa humu kidogo. Humu hatujawahi kupata matatizo kwa sababu hii gari nilinunua mpya.
Okay. So guys, kama ulivyoweza kusikia kwamba amego a lot, yani mpaka gari mwenyewe anajua jinsi ya kuitengeneza, yani kama mwenyewe ni fundi gari mwenyewe kabisa.
Na watu wakaniambiaga siku moja kama yani Mpoto sasa hiyo gari utafanana nayo. Yaani watu wanashindwa kutofautisha kati ya gari yangu ile ya kwanza na mimi. Yaani gari mbovu mpaka nafanana nayo, imenizoea.